Neema na baraka kipekee. Ninamwona na neema ya heshima, na Bwana amerudi milele. Yesu na Bwana hata milele. Ni Bwana wa asubuhi, ni Bwana wa magharibi. Anasema matendo ya heshima. Anasema ni wewe Mungu wa mwanzo, wewe Bwana wa milele. Katika magharibi ya leo, kwa upande wa yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Kabisa. Amen. Amen. Haleluya. Ambia jirani yako leo tutabarikiwa. Kuna neema na ukubwa wa Bwana ambayo itapatikana hapa leo. Na tutakuwa pia tunamwacha Baba akiomba pia kwa ajili ya maombi ambayo tumeipitisha, na akiwa pia anaweka mpili katika pia mikono ya Mungu, na itakuwa pia baraka sana. Karibu.
Patia mzee microphone. Haina sauti.
Baba wa mbingu na nchi, tunalibariki jina lako Yesu.
Hata hii ya mic connect.
Tunasema asante kwa muda mzuri tunaopewa kutoka kwako, muda wa kusikia neno lako, ndio muda wa kufunguliwa tena zaidi na zaidi, maana neno lako likatuagiza. Uliona watu wako katika mateso, ukatuma neno lako, na neno lako likawafungua kutoka mateso yao. Baba, acha neno lako litufungue tena jioni ya leo, tuone mema, tuone mazuri kutoka kwako.
Inakuwa microphone kisa microphone ya nani ya mikutano hadharani inaokotaka emote ya kutoka tapa kule kunani kule ku stage ya mamoto unaweza kuwa hapo niko naongea niko kule nasikia.
Kilichoshindikana kwenye maisha yetu kiwezekane, kilichokufa kwenye maisha yetu kitoe uzima kupitia neno lako. Baba, ninajua uko pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtoto.
Tunampokea Pastor Wokovu kwa makofi na vigelegele yetu, na tukaribia hapa mbele za makofi kwa ajili ya neema ya Bwana.
Yesu. Barikiwe na Bwana jioni ya leo kwa jina la Yesu. Bwana akubariki
Katonda akuwe omukisa
sababu umekuwa mbele yake tena.
kubanga olabise maaso ge nate.
Amen.
Amen.
Ni jioni tena
Kawungeezi
ambayo Mungu ametupatia
Katonda katuwadde
ili kwamba tuwe tena mbele yake.
tusobole kuba maaso ge.
Nasema Bwana ainuliwe.
Ngamba Katonda ayimusibwe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amina chache. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Asante kwa Yesu
Twebaza Yesu
ambaye amenikusanya na amekukusanya wewe ili kwamba tuwe tena mbele ya presence yake.
kati yatukungaanyiza n'akukunganya naawe tulabike maaso ge.
Bwana ainuliwe.
Mukama ayimusibwe.
Najua jioni ya leo utabarikiwa na Bwana paske neno inasema hivi, hakuna aliyekuja kwa Bwana
Osobola kufuna omukisa kubanga gambo kigamba bwe kiti: teri ajja maaso ga Katonda
akarudi kama alivyokuja.
n'addayo nga bwe yayingidde.
Imani yangu ni hii, kama uliingia hapa huko mgonjwa, tayari umekwisha kupona.
Kusaba kuli bwe kuti: wayingidde oli mulwadde, kati wawonye.
Kama uliingia hapa huko na shida, tayari imekwisha kutatuliwa.
Wayingidde n'obuzibu, kati kyateredde.
Kama uliingia hapa huko na stress, amini kama jibu imetokea.
Wayingidde ne stress, kkiriza answer erabise.
Kama unasema amen, ifanyike kwako.
Ogambye amiina kikolebwe ku lulwo.
Nilikuwa nasema ukisema amen ifanyike kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Wadde ogamba ogamba amiina kikolebwe gy'oli. Linnya lya Yesu mulamu.
Hatuhitaji mtu mwingine, bali tunamhitaji Mungu peke yake.
Tetwetaaga omulala, twetaaga Katonda yekka.
Tunamhitaji Mungu kwa sababu gani?
Twetaaga Katonda kubanga lwaki?
Tunamhitaji Mungu kwa sababu Mungu hana mahitaji.
Twetaaga Katonda kubanga talina ebyetaago.
Unaweza kimbilia baba yako, baba yako ana mahitaji yake.
Osobola kuddukira taata wo, maama wo n'ebyetaago bye.
Unaweza kimbilia mama yako, mama yako ana mahitaji yake.
Genda maama wo, maama wo n'ebyetaago bye.
Unaweza mkimbilia mume wako au mke wako, na wote wana mahitaji yao, na hawataweza kujibu sawasawa na jinsi wewe unavyopenda.
Ogenda ku mwami wo oba mukazi wo, bonna balina ebyetaago nga tebasobola kuddamu engeri gy'obadde osuubira.
Lakini tunasema mbele ya Bwana, tunafika kwa Mungu, maana yeye hana mahitaji.
Naye tugamba tutuuse eri Katonda nga talina ebyetaago.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ambia mwenzako, ukiuza gari, gari na mahitaji.
Bw'ogula emmotoka eba n'ebyetaago.
Mwambie ukijenga nyumba, nyumba ina mahitaji.
W'ozimba amaka galina ebyetaago.
Mwambie hivi, ukifanya mariage ule mume ana mahitaji au ule mke ana mahitaji.
W'okola embaga omukazi alina ebyetaago. Omwana alina ebyetaago.
Ukizaa watoto, watoto wana mahitaji.
W'ozaala abaana balina ebyetaago.
Lakini ukimhitaji Mungu hana mahitaji, atakupatia na vitu vingine vya hauyahitaji.
Bwe weetaaga Katonda talina ebyetaago. Ajja kuwa tewamusabye.
Hii jioni ya leo atakufunulia kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Akawungeezi Katonda okuweera ekintu mu linnya lya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sawa, bila kukawia,
Nga tetuluddewo,
acha tusome neno la Mungu.
tusome ekigambo kya Katonda.
Nimependa nifungue mlango huu,
Njagala nziguleko oluggi luno, oluggi lwokusatu,
mlango wa tatu unaozuia watu
oluziyiza abantu
wasiweze kuingia mdestiny yao.
baleme kutuuka ku destiny yaabwe.
Yaani sababu zinazozuia watu wasiingie kwenye destiny yao.
Ensonga eziyiza okutuuka mu destiny.
Amen.
Amen.
Tuliongea ya kwanza kutoka katika damu iliyolaaniwa.
Twayogera ekisooka, omusaayi gwakolimibwa.
Tumeongea ya pili kutoka katika familia ambayo ina maagano na inatawaliwa na mizimu.
Twogera ku kyokubiri, kuva mu famire ng'erina endagaano ng'efugibwa n'emizimu.
Na leo kitu cha tatu ambacho nimependa tuongelee,
Era ekyokusatu kye njagadde twogereko,
mlango ya tatu tutaipata katika maandiko matakatifu,
oluggi lwokusatu tulaba mu byawandiikibwa bituukirivu,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Ebikolwa by'Abatume
17 mstari wa 26 tunashuka pale chini, tusikie kile kitu Mungu anapenda tuongee jioni ya leo.
17 26 ne tukkira wansi katono. Tuwulire Katonda ky'ayagala twogereko olunaku olwaleero.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 17
kumi na saba 26 unashuka chini.
Kama unasoma naye anakamata pia Samueli wa kwanza,
Mwaragende mu Samwiri ekisooka,
tufungue zile verse mbili
tugende n'ezo vaasi bbiri
zitupeleke katika maombi.
zitutwale mu kusaba.
Matendo ya Mitume.
16, 17 26.
Naona tayarisha Samueli wa kwanza 15:23.
Samwiri ekisooka 25:13.
Yes.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Naye alifanya kila taifa la watu kuwa
Ndio.
Naye alifanya kila taifa la watu kuwa wa damu moja,
Naye alifanya kila taifa ya watu kuwa wa damu moja,
wakae juu ya uso wa dunia yote.
wakae juu ya uso wa dunia.
Akaandika
Akaandika,
nyakati ambazo aliwaamuru tangu zamani, na
twende, akaandika nyakati ambazo Mungu aliwaamuru tangu kuumbwa ulimwengu,
Samwiri wa kwanza.
mipaka na makao yao. Amen.
akaweka mipaka na makao yao.
Na
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuseme nyakati, tuseme sie wote nyakati, tuseme pia mipaka, tuseme mipaka.
Tugambe ebiseera, ebiseera, tugambe ensalo, tugambe ensalo.
Amen.
Amen. Samwiri wa kwanza
Samueli wa kwanza. Yesu wewe.
Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13
Ndio. Yes.
12.
mstari wa 23.
23, ndio.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Na jeshi la Wafilistini wakatoka hata kipito cha Mikmasi.
Ndio.
Jekoneshia.
Iko Samueli wa kwanza 15 na mstari wake wa 23.
Ndio. Okay, kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wake wa 23.
Ndio.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, soma.
Kwani kuasi ni kama kukosa la ufumu,
Twende polepole. Ambia mwenzako kuasi ni kama kosa la ufumu.
Obujeemu iringa ensobi y'obusamize.
Ehe.
na kichwa nguvu ni kama kuabudu sanamu na terafi.
Na kichwa nguvu ni kama kuabudu sanamu na miungu.
Omutwe muzibu okusinza ebifaananyi.
Kwa sababu umekataa neno la Bwana,
Kwa sababu umekataa neno la Bwana,
yeye vile vile amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen.
naye vile vile amekukataa usiwe mfalme.
Naye akugaanye toba kabaka.
Amen.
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 Nipe amen niongee kitu hapa.
Pa amen njogere.
Amen.
Amen.
Yesu we nisaidie.
Yesu otuyambe.
Leo niko nasikia niko na mcha kubariki watu katika mafundisho.
Njagala abantu omukisa mu kuyigiriza.
Alafu kama hautanisikia utapita.
Oba tojja kulwera bijayita.
Baraka zote ziko katika neno la Mungu.
Omukisa gwa buli mu kigambo kya Katonda.
Fungua tu masikio yako dakika
Zibula amatu mu dakika ntono.
ili kwamba tuweze kubarikiwa sote.
Tusobole kufuna omukisa wamu.
Bwana asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Yes. Sababu zinazofanya watu wasiweze kuingia katika destiny yao ni kuwa au kutembea katika roho ya uasi na masikio magumu.
Ensonga ezireeta abantu okutayingira mu destiny yaabwe okuba oba kutambula mu mwoyo gw'obujeemu n'amatu mazibu.
Tuendelee polepole, tuseme pamoja, tuseme pamoja hivi, rudilia ambayo nimesema, kutembea katika uasi.
Tugende mpola, tugambe wamu, tugambe wamu. Biddamu bye ŋŋambye, okutambula mu bujeemu.
Turudilie pamoja.
Tukiddemu wamu.
I want to hear your voice.
Njagala mpulira eddoboozi lyammwe.
Nataka useme kutembea katika uasi
Njagala ogambe okutambula mu bujeemu
na kuwa na masikio magumu.
n'okuba n'amatu mazibu.
Amen.
Amen.
Yes. Naanza mahali ambapo tumemalizia
Tandikira we twakoma
na naishia mahali ambapo ndugu amemalizia kusoma.
ndugu wamaliriza okusoma.
Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu, tena ana uwezo.
Katonda Katonda w'amaanyi, alina obuyinza.
Ukimtafuta Mungu, Mungu haiko katika nyakati, Mungu haiko katika majira, lakini Mungu yuko juu ya wakati na Mungu yuko juu ya majira.
Oba onoonya Katonda, Katonda tali mu biseera, Katonda tali mu bire, ali waggulu w'ebiseera, ali waggulu w'obudde.
Maana yake wakati inaweza kuwa na majira inaweza kusimama.
Kati ebiseera bisobola kubaawo n'obudde ne buyimirira,
Yale nyakati na majira hayamzuii Mungu asionekane kutenda lile ambalo amepanga juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu.
naye obudde n'ebiseera tebiziyiza Katonda aleme okukola biri kye yategeka olw'obulamu bwo n'olw'obulamu bwange.
Acha niseme hivi, wakati iko kwa watu, lakini Mungu yuko juu ya ile wakati.
Kagambe bwe nti obudde buli ku bantu, Katonda ali waggulu w'obwo obudde, kubanga Katonda yakola obudde.
Maana Mungu ndiye amefanya ule wakati. Ikiwa kunaweza kuwa asubuhi na kunakuwa jioni, Mungu hafungue asubuhi na Mungu hafungue jioni.
Osobola kubawo ku makya kuba akawungeezi, Katonda tasiba ku makya, tasiba kawungeezi.
Zaidi ya asubuhi Mungu iko, na zaidi ya usiku Mungu iko.
Ebisinga ku makya Katonda waali, ebisinga ekiro Katonda waali.
Ina maana mchana na ina maana usiku haimfunge Mungu kutokusimamisha yale ambayo alikuwa amekusudia kuyafanya katika maisha yako.
Kitegeeza emisana tegeeza n'ekiro tebiziyiza Katonda obutayimirira ebintu bye yakusuubiza kubikola mu bulamu bwo.
Bwana asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Nipe amena.
Pa amen.
Mungu asaidie sana.
Katonda tuyambe.
Nisaidie hivi.
Nyamba bw'oti.
Kuna watu wangapi wanasikia hapa Kiganda?
Bantu bameka wano Oluganda nga twawulira Swahili bulungi nga Baganda bokka?
Wanasikia Kiswahili? Waganda tu.
Tunasaidia majirani na wengine.
Wale majirani wakie mkanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutawatafsiria kesho.
Yeah, asante.
Amen. Asante sana baba.
Okay.
Naomba tu ruhusa nione mbio mbio kidogo.
Na mimi nilikuwa nimechoka.
Tuchape makofi kwa Yesu. Asante sana. Asante papa, alikuwa amechoka. Basi tunaendelea. Naamini sote tunasikia Swahili. Amen. Na alikuwa anasema hivi, Mungu hafungwi na wakati na hafungwi na majira, lakini yeye ndiye amesimamisha wakati na majira. Jamani, asubuhi inaweza kuwa na jioni inaweza kuwa vile vile, mchana inaweza kuwa na usiku inaweza kuwa vile vile.
Lakini katika hivi vitu vyote hakuna kile ambacho kinachoweza kumzuia Mungu na mchana na usiku na asubuhi na jioni, ili Mungu asiweze kutenda yale ambaye alipanga katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu katika taratibu zake alipomtuma mtu kutoka katika ulimwengu wa roho, Mungu akamtuma na mipango, na katika hii mipango Mungu akampimia wakati na majira. Mungu akaamua kwamba katika hizo njia ndizo mwanadamu atakazopitia ili aonekane kufanya yale ambayo yaliamriwa na Mungu toka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili, mpaka siku atarudia tena katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu kumtuma mtu hapa duniani, Mungu amemtuma akiwa na nini? Akiwa na mission na akiwa na mandat. Tuseme mission na tuseme mandat. Bwana asifiwe. Mungu humtuma mtu katika dunia, mtu akiwa na mission yake na akiwa na mandat yake, ili presence yako duniani Mungu aliifungua ili uje katika ulimwengu wa mwili, ili uweze kutimiza shabaha fulani, ili uweze kutimiza makusudi fulani. Na ndio maana namwambia mtu mmoja kama hapa, umefika hapa jioni ya leo, haukufika hapa barazani na haukufika hapa kwa bahati mbaya. Umefika hapa paske uko unatimiza mojawapo ya yale ambayo Mungu alipanga ili kwamba utakayoipitia ukiwa duniani. Bwana asifiwe sana. Namwambia mtu mmoja kwamba hauko hapa kwa bahati nasibu, lakini uko hapa paske uko mission ambayo Mungu amekutumia hapa chini ya jua. Na acha nimwambie mtu mmoja kwamba mtu asikudanganye, wewe haujakuja duniani ili kwamba uonekane kwa sujet ya échec, lakini umekuja duniani ili uweze kuimpacter na uweze kuréussir na baadaye uweze contrôler na mwishowe urudie katika umilele na umetimiza kila kitu. Na ndio maana namwambia mtu mmoja hivi, hautakufa kabla haujatimiza makusudi ambayo Mungu alikutumia hapa chini ya jua. Na mission ya Mungu ambayo ameifungua kwako katika hii mwaka, nakwambia hivi, hii mwaka haitamalizika kama haujaona yale ambayo Mungu alipanga juu yako na haijatimia. Kabla mwaka uishe, itaenda kutimia juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ukisema amena, na iachilia kwako itokee katika jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako ambaye yuko hapa ya kama hauko hapa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko hapa kwa bahati mbaya, kuko mission. Biblia inasema hivi, kabla mtu atoke katika ulimwengu wa roho, Mungu anamtumaka, na Mungu akimtuma anamtuma na mission na anamtuma na mandat. Sasa hii mission ambayo Mungu anasimamisha, Mungu anataka katika dunia ambayo unaingia uweze kufaulu na uweze kusimama na uweze kushinda na uonekane kuimpacter monde. Importance haiko kukufa mzee. Mtu anaweza kufa katika dunia na amekwisha kutimiza kila kitu ambacho Mungu alifanya nini? Mungu alimtumia. Kuna watu wengine wanakufa wazee, lakini hawakufanyaka kitu. Ukiwaangalia unajiuliza, Mungu wangu, ameacha familia wapi? Ameacha jamaa katika upangai, ameacha jamaa katika mahangaiko, ameacha jamaa na madeni, na mnaona amekufa mzee na hakuna kitu kenye alishakafanya. Pourquoi? Parce que hakuingia mission yake na hakutumikia mission yake. Lakini wewe nakwambia hivi, hautakufa na mission yako haijakuwa achevée. Utakufa na mission yako yote imekuwa accomplie na umekwisha kutisha Na umekwisha kushangaza. Namwambia mtu mmoja wa imani, nasema kwamba uko unajiona wa kawaida, lakini wewe hauko wa kawaida. Ndani yako kuko mission ambayo Mungu amekutumia, na ile mission ikatimilike kwa jina la Yesu. Biblia inasema naye aliwatuma akiisha kupanga kila mtu na wakati wake na muda wake. Acha nifungue hapa niseme, kabla haujakuja kudunia, destiny yako Mungu anaweza kuwa déterminé katika ulimwengu wa roho. Unakuja duniani, lakini utafanya miaka 70 par exemple, lakini utafanya miaka 80 par exemple, lakini utafanya 100 par exemple, lakini utafanya 40 par exemple. Na Mungu anampangia kila mtu sawasawa na mission. Yaani Biblia inasema anapanga wakati ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Avant que niseme papa mchungaji Jerome kule, Mungu alianzaka kudetermine wakati wake wa kukuja duniani na yeye hajafika. Na Mungu akaanza akasema katika kuishi kwake ataishi miaka 90. Bwana asifiwe sana. Mungu akaikamilisha. Wakati mchungaji yuko anakuja, hakukuja pasikia amependa kukuja, lakini anakuja ili afuatilie mpango wa Mungu kwa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kama sema Yvonne ametumwa na Mungu duniani, Mungu anadetermine miaka yake ya kuishi, anasema ataishi 70 par exemple. Amen, amen. Na Mungu anajikaza katika ile 70, Mungu anaweka mission, shabaha ya mama Yvonne kuwa duniani ni nini? Amen. Mungu anaiweka, na Mungu akishaiweka, ndipo mwanadamu ataanza kutembea. Hatatembea sawasawa na jinsi anavyokwenda, lakini atatembea paske vitu vyote amekuwa kufanya vinajulikana na mbingu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Katika ulimwengu wa mwili, kabla mtu hajaingia, mtu anakuwa nafsi ambayo imeandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Connaissance zenye utakutana nazo, watu wenye utakutana nao. Sasa shida au tatizo inayofanya wengi washindwe katika mission yao, katika miaka ambayo Mungu amewafanyizia nini, ambayo Mungu amewawekea, iko kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni wakati mwanadamu anapofika, kitu cha kwanza anaasi mapenzi ya Mungu, shabaha ya Mungu kumtumia hapa chini ya jua. Kitu cha pili, anakuwa na masikio magumu ya kuweza kusikia, ndipo Mungu anamwachilia mwanadamu atembee sawasawa na kutaka kwake, lakini haiko tena katika nini? Katika ile mpangilio ambayo Mungu alifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana utaangalia katika maandiko matakatifu, Biblia inasema kwamba Mungu akaweka nyakati na akaweka mipaka ya kila mtu ili kwamba aonekane kufaulu. Maana yake njia ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako ili niweze kufaulu ni Mungu aliifanya. Haiko kwa namna jinsi utakavyotokea ndio vile wewe utatokea. Mungu amemwekea kila mtu mipaka. Mipaka yako ambayo Mungu amekuwekea inaweza kuwa katika nyimbo. Mimi nikiingia katika nyimbo sitaimba, lakini nikiingia kwenye mipaka yangu, nikiingia kwenye madhabahu nahubiri, na mimi nikitoka kwenye madhabahu, mipaka ya mtu mwingine kule chini ni kushauri. Akiingia mipaka yake anafanya nini? Anafaulu ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu aliweka kila mtu Akamwekea mipaka, akamwekea nyakati na akamwekea vitu vya kufanya. Na hii ndiyo inamfanya mtu aweze kushinda katika destiny. Alors wengi wanashindwa kwa nini? Kwa sababu ya kuasi na kutokufuata yale ambayo Mungu amesema. Yaani kuwa na masikio nini? Magumu, mazito. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ambia mwenzako kila mtu ameandikiwa miaka ya kuishi. Mwambie hivi, kila mtu ameandikiwa miaka ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Wewe una miaka yako ya kuishi, na mimi nakuombea katika miaka yako ya kuishi uweze kufaulu kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema uweze kushinda kwa jina la Yesu. Nisikie hivi, kuna watu wengine wamekuja hapa duniani na wametoka bure. Wametoka bure duniani, ijapokuwa Mungu aliwatuma ili wakuje waempate na wakishamaliza waende na wameshiba, lakini wengine wametoka bure. Wewe hautatoka bure. Nilikuwa nasema wewe hautatoka bure. Na hii mwaka hautaisha na hautaona, utafaulu kwa jina la Yesu. Hata itakuwa siku moja hautaona, haitafika 2026 na hautaona. Utafaulu katika yale ambayo Mungu amekutumia ufaulu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aseme nitafaulu katika miaka yangu ya kuishi. Mtu mmoja aseme nitafaulu katika miaka yangu ya kuishi. Sauti yangu ingali chini. Mtu mmoja alalamika aseme nitafaulu katika miaka yangu ya kuishi. Na utafaulu kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema na utafaulu kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anaitwa Sauli. Mungu amemsimamisha awe mfalme juu ya Israeli. Biblia inasema kunatokea vita juu ya Waamaleki ambao wameenda kupiganisha Israeli. Mungu akampa masharti, Mungu akawaambia, Mungu akamletea maongozi aende kwenye vita apate kupiga na kumaliza, lakini asikamate vitu mateka na kuvirudisha nyumbani, auwe na amalize kila kitu. Biblia inasema akaenda kwenye vita, na wakati alienda kwenye vita, maandiko matakatifu yanashuhudia kwamba alipofika kwenye vita, kuliko afate kanuni ambayo Mungu alimsimamishia, ambayo Mungu alimuongoza ndani yake, Biblia inasema akaasi. Kuna watu wengine wanafungwa au wanateseka, haiko kwa sababu ya shetani au kwa sababu ya madhabahu au kwa sababu ya damu iliyolainiwa, lakini kwa sababu ya kutembea ndani ya uasi, kinyume cha taratibu ya Mungu, kinyume cha maagizo, kinyume cha maongozi ya Mungu, ile inawafanya waonekane kushindwa katika destiny zao na wasiendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Sauli alipofika kwenye uwanja wa vita, maandiko matakatifu yanasema kwamba ndipo akajikamatia vitu vilivyo vizuri vizuri, hizo ndama zilizo nzuri nzuri, wale wanawake walio wazuri wazuri, hata mfalme wao akamwonea huruma, akaenda naye nyumbani kwake. Biblia inasema mambo yale yakamchukiza Mungu, Mungu akachukia na jambo lile ambalo Sauli alilifanya. Biblia inasema ndipo Mungu akamkataa ili asionekane kuwa tena mfalme kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wamekataliwa na Mungu, na ndiyo maana sababu wanaishi nje na kinyume cha nini? Cha yale mpangilio mema ambayo Mungu alipanga kwenye maisha yao. Wanapitia mateso yasiyoisha, wanapitia gharama zisizokoma, wanapitia mambo mazito na magumu, shida mbalimbali, kwa sababu tu shida haiko shetani, shida haiko jamaa iliyolaaniwa, shida haiko damu mbaya, shida haiko miungu, shida haiko mapepo na madhabahu, lakini shida ni kuasi yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alipenda uweze kutembea ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu asaidie sana. Biblia inasema kuasi ni kama dhambi ya ufumu. Kuasi ni kama nini? Kama dhambi ya ufumu. Yaani unapoasi mbele ya Bwana unavunja uwezo wa kuendelea katika siku ambayo Mungu amepokea uishi chini ya jua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana masikio magumu na hii imewafanya waonekane kutokuendelea kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu akupe kibali cha kujua ni wapi wenda uliacha agizo la Mungu, uliacha matakwa ya Mungu, uliacha maongozi ya Mungu, ukatembea tofauti na jinsi Mungu alivyopenda utembee, na ukijua ile itakusaidia uweze kushinda tena. Bwana asifiwe sana. Kuanza mwaka wa 2025 hadi hapa tarehe tunayo, pima, angalia kwa nini kuna mambo mengine ambayo sikupata bado. Probleme ni gani? Eske shetani? Eske ni damu ya kwetu? Eske ni nguvu za giza? Au kuna mahali nimeachana na Mungu na hii imesababisha niwe jinsi nilivyo mpaka leo? Na kwa hiyo hii misio ya Mungu kwa maisha yetu ni kwamba mwanadamu aweze kufaulu na aweze kuendelea na aweze kuishi maisha mema. Sasa sababu zinazotuma mtu asishinde katika destiny yake ni pale tu mtu anapoasi, anapokataa Mungu, anapoacha Mungu, ndipo nini? Ndipo mabaya yanamwinukia mtu.
Lakini mwalimu, unihurumie nikuulize nafasi tu kamoya mbele uendelee kusudi tupatoke ndani.
Twende.
Sauli yeye Mungu alimsaidia akampatia kula vile aende.
Ndio mzee.
Utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
Ndio.
Sie tuko mu wa mingi, hatujue kama tulitaka fanya hata nini.
Yes.
Sasa mimi sijue kama nilishakapotea au sijapotea, juu sijue kwanza bali nilitaka nijue fanya nini.
Yes. Asante Lord.
Tufungulie tu pale kama kusudi tuelewe kama tukiafanya nini.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nipe amina zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutuma katika dunia, Mungu hakutuma kwa bahati nasibu. Mungu anatuma akiwa na malengo ambayo imeacha akutume. Na katika kukutuma ya Mungu, Mungu huwa anafungua njia katika maisha ya kila mtu, njia mtu atakayeiendea ili aweze kushinda. Ndio maana katika ulimwengu wa roho huwa tunakuwa na vipawa, na ndio maana katika ulimwengu wa mwili tunakuwa na matalanta. Amen, amen. Mungu amewaita wengine sababu ya mambo ya kiroho wakafanikiwa na wakaendelea. Wamoja Mungu aliplace couloir kupitia vitu vya kiroho kwa njia wenda ya nyimbo. Mtu anaweza kuzaliwa amepewa neema, misio yake katika ulimwengu huu ambao Mungu alimtuma nao ni kuimba tu, na katika kuimba, anapoimba kuna uwezo wa Mungu utakaotembea, utakaoangazia wengine. Katika kuimba walio na huzuni wanafarijiwa, katika kuimba walio na magonjwa, magonjwa yanaondoka, katika kuimba wale ambao walikuwa na roho ngumu, ile nyimbo inawaponda ponda wanabadilika. Wengine Mungu aliwaita akawatuma wende katika neno. Mungu akaona ndani ya neno, akisimama akihubiri, akifundisha, wengine wakapata neema ya kutoka kwenye giza na kupata mwanga. Mungu akalele njia yake, lakini usiende kwa kiroho, pia katika kimwili kuna watu wengine ambao Mungu amewakatia njia wakafanikiwe, wengine kwa kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wamoja Mungu amewaita waonekane kuwa wachuuzi.
Amen, amen. Lakini pia Mungu anadetermine kazi ile ambayo Mungu amemtia achuruze ndani na afanikiwe ndani. Wamoja wanaweza kuuzisha nguo na anapouzisha nguo anafanikiwa, lakini akitoka kwa ile nguo anashangia business nyingine ya maharagi, kila siku anaomba, kila siku anabakia anapoteza. Wengine Mungu amewaita ili wa kuchuruza nyama, siku anaingia mnyama anafanikiwa, lakini akitoka mnyama anaingia mlengalenga, franga zinaisha. Yaani Mungu aliweka kila mtu katika njia yake. Ndio maana niseme hivi, Fanta ni Fanta na iko na rangi moja na chupa moja, lakini Fanta itakuwa na valeur wakati inarespektea adresse yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu ametoka nyumbani, Fanta anaweza iacha kuduka, anaiacha kubutiki, ni mishele, lakini akienda kwa hoteli atakutana ile Fanta ni $5, ni ile ile Fanta, ni ile ile chupa na ni ile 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 tu, lakini kwa sababu alifanya nini? Alitoka mahali akaenda mahali pengine, lazima kwa kuwa changement. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wengine Mungu amewaita wakafanikiwa tu katika muziki, for example, yeye ukimtia hapa, aha, anaweza kuambia kaka Malekasha, anakuambia vya kule chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini akikala kwa hii sente, tutajazwa na kujazwa na utukufu na kumrudilia nani? Unamrudilia Mungu. C'est pourquoi Mungu alitrace couloir ya mafanikio ya kila mtu. Sasa problem, kwa nini watu hawafanyi nini? Kwa nini watu hawafanikiwe katika couloir zao? Kwa sababu wengine hawazielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengine hawazielewi. Ndio maana nasema hivi, Mungu akusaidie uweze kuelewa wewe ni nani na unaitwa kufanya nini. Amen, amen. Ukiwa pamoja na watu wengine, kuko mtu ambaye ukiambatana naye unakutana mambo yako inaenda, lakini kuna mtu mwingine ukiachana naye vitu vinaharibika. Mungu anaweza kuangalia pia mtu ambaye ni couloir. À partir ya ule mtu, hekima, akili, ujuzi na uwezo wa kujua mambo yenye yuko nayo, unapokuwa karibu yake unafanikiwa, lakini ukitoka karibu yake unapoteza mtu couloir. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwalimu, sijakujibia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme kwamba valeur ya mtu itaonekana mpaka siku mtu yeye atajigundua na kujifahamu ni nani. Amen, amen. Amen, amen. Mpaka siku atajielewa na kujitambua yeye ni nani. Akiisha kujijua, paske haujijue, unaweza kuwa très fort kuliko watu wengine, na paske haujijue unaishi maisha ya kuimiter wengine. Haleluya, haleluya. Unakuwa limité mpaka siku utajidécouvrir. Kuna vitu unajua na pengine watakuexploiter, utabakia unalalisha baraka chini, mafanikio chini, paske hautajijua. Na siku utajiimpliquer ndio utajua, kumbe nilikuwa mtu wa ajabu hivi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakufungulia mlango na utaona mambo yanabadilika. Tuseme amen. Ukijijua ni mwanzo kupona. Mie niko mtumishi wa Mungu na mipaka yangu ni hii. Mimi ni kutoa neno la Mungu, kutabiri sio yangu. Amen. Wewe ni kutoa neno la Mungu, kutabiri haiko couloir ya haiko mipaka. Mipaka yako ni kuishia kuneno la Mungu, unaishia pale. Ndio maana wakati Filipo anafika sehemu fulani na sauti na ile, Biblia inasema anahubiri neno la Mungu, watu wakampokea Kristo, watu wakaamini, wakaamini neno la Mungu kweli kweli. Lakini huyu Filipo akajijua, akajua mimi nimeokoka, niko ndani ya Kristo na mipaka yangu ni kuhubiri neno la Mungu na watu kuokoka. Lakini Kuwaombea wajazwe Roho Mtakatifu na wapewe vipawa vya mbingu haiko yangu. Acha nimwite Petro na Yohana kutoka Yerusalemu, wapande wakuje kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu ameweka hizi dimensio zote katika huduma. Wewe ni wa kufanya hivi unaisha, lakini huyu anaongezeka hapa, anafanya kingine, ili kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele na maisha yetu ibadilike. Biblia inasema aliwahubiri wakaamini, wakamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi. Lakini Biblia inasema hivi, hakuwaombea. Akaalika nini? Petro kutoka Yerusalemu. Akawaambia, bwana mkuu, kuna watu wameamini. Na sio mipaka yangu ni hii, siwezi kuwaombea hao, sina vipawa vya kuwafanya wafunguliwe wajazwe Roho Mtakatifu. Lakini nyie mtoke Yerusalemu mkuje muwaombee, maana mipaka yangu mimi inaishia tu katika hao kuokoka na kumpokea Kristo. Lakini ninyi mje mwabatize, muwaombee na waweze kuendelea katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni hivi ndivyo Mungu ameweka nini? Ameweka ngazi kwa kila mwanadamu, kiroho na kimwili. Tuseme amen. Mungu akusaidie na Mungu akujalie neema. Mwalimu, niendelee?
Basi vitabu tamu ni muda nanyi natukoroga, lakini nakutana mtu anashindwa kutumika, sema atalokota. Utalokotea tumika, vitu ambavyo kutumika ndio Mungu anakutumia nayo.
Wapi? Ndio ukishajijua unajua mie ewa ni hatari force ya kujazwa haiko yangu, ile iko yangu. Nikienda kutuliza maradhi ewa mimi nataka kile, acha niende niachane na ile nini
Ya kujaza.
ya kujazwa, ile iko yangu. Ulishakaomba na kufanya mafungo, Mungu nifungule macho, Mungu nifungule macho, Mungu nifungule macho, haifanyike nini? Haifunguka, haiko yangu, iache bado nashafunguliwa macho, waendelee. Wewe tuliza kuletea sadaka, tuliza kuletea sadaka, kazi ya Mungu iendelee. Sio tunakuombea kule unabarikiwa na wale wanakuletea pesa. Amen, amen. Ndio kweli kabisa. Dunia na dunia leo ni kujijua, venye ujue uliache, mwenye walijua atupeleke. Amen, amen. Kuliko kufanya fanya vitu, jijue tu na Mungu atakusaidia. Na mimi nakwambia, ukijijua na semeni ya mwisho itafika na haunaona, utaona chenye iko inanyoka kwa jina la Yesu. Amen. Ndio kabisa. Biblia inasema Mungu akamkataa sababu alikuwa na masikio magumu. Ndio maana na Hosea hata Isaya 5 mstari wa 13 Biblia inasema watu wangu wameangamia kwa kutokujua. Amen. Wameangamia, wamepotea, pasia hawataki kujijua na hawataki kujua, hawataki kujifunza, hawataki waelewe, wapate ufahamu mzuri. Haleluya, haleluya. Hii wakati yetu nayo iko sawa, iko bana. Amen. Sawa. Kitu gani kinachofanya watu wasifanikiwe katika destiny zao? Kwa sababu wengine wamekuwa na wameasi yale ambayo Mungu aliwaambia papa. Na wakati tunaokoka kuna kwaka kitu Mungu anaambiaka mtu, na ile inakuwa neno ya assurance ya kumpeleka katika vile vyenye anaenda kufanya. Hata asikie maneno ya watu wengine, hata hangaika, maana iko na neno yenye aliambiwaka siku anakutana na Mungu. Amen, amen. Ataka mseme na kuko tu neno ni Mungu alimwambiaka, mwanangu wewe ni hivi na hivi na hivi, na inaweza kuwa hakuna mtu alikwambia hata katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana Mungu anakwambia, na hata haitakuwa katika ndoto. Unakutana tena mtu mwenye haujue, mtu mwenye uelewa anakwambia wewe umeitwa na Mungu, lakini Mungu amekuchagua utakuwa unapeleka injili. Anakwambia mbona sikusoma? Anakwambia Mungu anahangaikia na kusoma. Wewe ukikubali Mungu atakutumikisha. Amen, amen. Ndio maana wakati Mungu anakutana na Paulo, pia Mungu anamwambia wewe Nimekuita kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Injili. Yaani kuna watu ambao Mungu amewaita, na wakati unaokoka lazima Mungu akwambie neno. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie. Sasa kitu gani kinafanya watu wasifanikiwe? Kwa sababu Mungu anapomtuma mtu, anamtuma mtu pamoja na nini? Katika wakati ambaye atakayofanya duniani. Ndio maana Daudi wakati anataka kufa alijua wakati wake. Haleluya! Wakati Daudi alitaka kufa alijua nini? Alijua wakati wake umeenea. Biblia inasema hivi, akaita mtoto wake Sulemani akamwambia, mwanangu, muda wangu wa kuenda kwa njia ya watu wote umefanya nini? Imefika. Iweni hodari, usimwache Mungu, endelea katika maagizo yake siku zote, ili uone nini? Uone uwezo wa Mungu ukisimama pamoja na wewe. Amen. Na acha nikwambie, mwenye haki akitaka kufa anajuaka. Sema amen. Mwenye haki akitaka kufa anajuaka. Mungu anaanza kumwandaa. Mungu unamkutana tu iko na waita. Anawaza bandugu, muishi upendo, msameheane. Kila mtu mwenye kwa kosa na mwingine amhurumie. Unakutana tu ile maneno haikuwake mwenyewe. Mais parce uko mwenye haki, Mungu anaanza kueleza kama muda wako wa kukamatwa umefika, ili utengeneze kila kitu. Na mimi nakwambia siku yako ya kufika ikifika, Mungu atakujulisha. Hautakufa kama nyama, hautakufa briske, hautakufa na kifo cha ghafla, lakini utakufa umejulishwa na Mungu. Amen. Mungu asaidie. Tunataka kuomba Mungu. Kitu gani kinafanya watu wasifanikiwe? Tuseme kuasi Bwana. Tuseme kwa sauti kubwa sote, kuasi Bwana. Kitu cha pili, kuwa na masikio magumu. Na kitu cha tatu, shetani. Tuseme shetani. Tuseme pamoja na mimi na wewe, shetani. Tuseme shetani. Wakati Sauli amekataliwa na Mungu, Biblia inasema hivi ya kwamba hata Samueli alikuwa amekwisha kufa, akaanza mahangaiko. Biblia inasema hivi, huyu Sauli akaenda kwa mama moja ambaye alikuwa necromancer. Necromancer ni watu ambao wana uwezo wa kuamsha mizimu ya wafu waliokufa ili iweze kuamka na waweze kuongea naye. Biblia inasema Sauli akaenda kwa mwanamke mchawi ili kwenda kuiamsha nafsi ya Samueli ambaye alikuwa amekufa. Maana huyu ambaye ni Sauli alikuwa amemwambia yule mama, Mungu amenikataa, haseme na mimi kwa ndoto, haseme na mimi kwa unabii, haseme na mimi kwa Urimu wala kwa Tumimu. Yaani katika dalili zote Mungu amenyamaza. Ndio maana nimerudi hapa ili kwamba niweze kuongea na roho ya nani? Na roho ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ya Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna uwezo mkubwa sana ambao unakuwa katika ulimwengu huu, na watu wa giza ambao wana uwezo na mamlaka ya kuweza kufanya ufe mbele ya muda na siku ambazo Mungu amefanya nini? Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaenda kwa kaburi la Samueli na wakamwamsha Samueli katika ulimwengu, akaamka. Neno inasema ya kwamba akamwambia maneno yale yale aliyomwambia, kwa sababu wewe uliasi, Mungu amekukataa, usiwe nini? Usiwe mfalme. Amen. Na katika ulimwengu wa roho, ndio maana kuna watu wengine wanakufa, lakini nafsi zao zinakamatwa na kuchukuliwa na kurejeshwa katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa mwili, ili kuwatesa watu wanaobaki. Na hilo ndio tunaita roho ya revenant.
Amen, amen. Na leo sasa tunaenda kuongea na zile roho. Kuna roho mchafu ambazo zinazuia watu pia wasiweze kushinda katika destiny yao. Kitu cha kwanza, kuwa na masikio mazito, yaani kuwa na uasi, kuwa na masikio mazito. Na kitu cha tatu, kuwa shetani ameinukia maisha yao. Kuna watu wengine walikufa. Kuna aina tatu ya vifo. Kuna kifo ambacho Mungu alikiandaa katika siku zako. Wewe utafanya katreveta, ikifika hautavuka, unarudia. Bwana asifiwe sana. Kuna kifo kingine ni kifo cha shetani. Shetani yeye peke anaamua kufuatilia maisha yako, na unakutana kabisa, unafanya nini? Unakufa. Kuna watu wengine wanasema hivi, nikiwa siwezi kufa mbele ya siku zangu, shetani ana mamlaka ya kuniua. Kama hauna maombi atakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna maombi atakuua. Na kifo cha tatu ni kifo cha watu. Watu wanaweza kuchukia ile, haiko shetani, lakini wanataka roho ya kukuua bure tu. Yaani kuna mkono wa Mungu unaokamata watu, kuna mkono wa shetani na kuna mikono ya watu. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachokuombea ni kwamba wewe hautakufa ni kifo cha shetani, ni kifo cha mwanadamu, lakini utakufa kwa siku zako. Ndio maana Daudi katika kitabu cha Zaburi 102, Zaburi 102, Daudi anasema hivi: E Bwana, usiruhusu mtu kuondoa hata siku yangu moja katika siku ulizoniwekea. Na mimi nasema hivi, hakuna mtu atakayeweza kuondoa hata siku yako moja katika siku ambazo Mungu amekuwekea. Iwe ya mwezi wa jamaa, iwe mapepo ya kuzimu, iwe vifungo vyote, hakuna atakayeweza kuondoa hata siku moja katika siku ambazo Mungu alikuwekea. Ukisema amen, Mungu akulinde mpaka uzee, mpaka siku zako ziweze kumalizika katika jina la Yesu. Zimalizike siku zako. Tena ukiwa umeshiba ya Ayubu sura 5, Ayubu sura 5 mstari wake wa 26, Biblia inasema sitakufa kijana, nitakufa nimeshiba wingi wa siku, nimekuwa kama vile mtende. Biblia inasema ya kwamba sitakufa kijana, nitakufa katika siku zangu. Soma pale, tumalizie pale. Ayubu sura 5. Ayubu sura 5. Job chapitre 5 verset 26. Soma haraka. Tumalizie pale, tuombe Mungu tena. Yes. Kila roho ya revena haitakuona. Ayubu 5 verse 26. Soma.
Tusome katika kitabu cha Ayubu sura 5:26.
Ndio.
Tusome katika jina la Yesu.
Soma.
Utafika kaburini mwenye miaka ya kutimia.
Ambia mwenzako utafika kaburini umeshamaliza kila kitu kenye Mungu alikutumia. Ongea kwa nguvu, mwambie utafika kaburini na umekwisha kushiba wingi wa siku. Mwambie kwa nguvu, ambie watu wawili watatu, utafika kaburini na umeisha kuhitimisha siku zako zote. Hautakufishaka wala watoto yako hawatakufa maishani, hawatakufa kifo ya ghafla, na wewe utakufa na umekwisha kumaliza siku zako zote za kuishi hapa chini ya jua. Ile mauti ya premature haitakuwa kwako kwa jina la Yesu, wala kwa watoto yako haitakuwa, wala kwa jamaa yako haitakuwa, lakini utakufa na umeshiba wingi wa siku katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaamini leta amina mara ngapi? Mungu akuepushe Mungu akupe maisha marefu, Mungu akujibie kabla hii mwaka haijaisha, uone neema ya Bwana. Vile uko unashangilia ndio vile muujiza wako utokee. Vile uko unashangilia ndio vile Mungu aleta ishara kwa maisha yako. Vile uko unashangilia, roho ya mauti haitakuona. Vile uko unashangilia, laana zote ambazo zimeinuliwa mbele ya wakati hazitakuua tena katika jina la Yesu. Unaposhangilia, muujiza wako utokee. Unaposhangilia, jamaa yako ilindwe na ikingwe. Vitu vyenye ulikosa tangu mwanzo wa mwaka, kwa ile kushangilia, uanze uvipokee, uanze uvipate. Unapotoka hapa, simu zenye hauyapataka uanze uzipate, maneno ya faraja uanze uipate kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilia Bwana ifanye, shangilia Bwana itende, shangilia Bwana ifungue. Waliokukataa wanaenda ukubali kabla hii mwaka haijaisha, katika jina la Yesu aliye hai. Waliokusema mbaya watarudia kukuomba rehema kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema amena. Mungu aifanye kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako, sema sitakufa mbele ya miaka. Simama kwa miguu yako, ombea, sema sitakufa mbele ya miaka. Lazima nishibe wingi wa siku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unaposema amena iwe kwako hivyo. Mungu akupe maisha marefu kwa jina la Yesu. Mungu afungue venye ulikuwa umekosa muda siku nyingi uzipate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu Kristo, sitakufa nikiwa kijana, sitakufa nikiwa kijana,
Bwana Yesu, sitakufa nikiwa sitakufa nikiwa kijana,
lakini nitakufa nimekuwa mzee.
nitakufa nikiwa.
Tena nitakufa nimeshiba wingi wa baraka zangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema Bwana Yesu Kristo, hii mwaka hautaisha vile nilivyoianza hivyo ndio vile nitaimaliza, sababu niko presence yako jioni ya leo.
Bwana Yesu, huu mwaka nilivyoanza, sababu niko na
Roho yote ya mauti iliyonifuata, roho yote ya mauti iliyofunga njia zangu, roho yote ya mauti iliyotafuta kunimaliza, jioni ya leo naikimbiza kwenye njia zangu, naikimbiza kwenye familia yangu, naikimbiza kwenye maisha yangu yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
leo ya mauti, leo ya mauti, leo ya mauti, leo nakimbia kwenye maisha ya Yesu, ya Yesu, jina la Yesu,
Sema roho ya mauti ya wale waliokufa ambao wanarudia ili kusababisha maisha yangu iwe na mateso. Sema jioni ya leo, roho ya mauti ya wale waliokufa, achilia maisha yangu sasa, achilia maisha yangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, rudi katika ulimwengu wa wafu, rudi katika ulimwengu wa wafu. Mimi na wewe hakuna ushirika, mimi na wewe hakuna ushirika. Mauti juu ya ndoa yangu, mauti juu ya ndoa yangu, mauti juu ya ndoa yangu, mauti juu ya jamaa yangu, mauti juu ya watoto wangu, mauti juu ya ndugu zangu, mauti juu ya kazi zangu. Sema jioni ya leo, njia zangu zinafunguliwa, maana niko uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ufungue. Mauti ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka. Jioni ya leo nakukimbiza mauti kwenye ndoto, mauti kwenye ndoto. Nipele ndoto zangu sasa, nipele ndoto zangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba.
Ulegevu mama, ongeza maombi. Kuna roho za mauti ambazo zinakuomba hatua zifike mdestiny yako. Kuna roho za mauti ambazo zinakuwa zinasimama ili kuweza kufunga maisha yako. Kuna roho za mauti ambazo zinakuwa zinapinga usishinde destiny yako. Kemea sasa zile roho, kemea zile roho, kemea zile roho. Ay, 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 ay. Mauti ni sio yako. Kemea kwa jina la Yesu. Hii mwisho wa mwaka lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hii jioni ya leo wanaanza kulibere, wanaanza kulibere. Piga mikono yako sana, funga macho yako, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Wanaenda kulibere sasa. Ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi. Mauti ya ndoto. Kuna watu wengine wamefungwa, walishauawa kwenye ulimwengu wa ndoto. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Ay, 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 ay. Kwa jina la Yesu aliye juu ya yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho za makaburi. Roho za makaburi. Roho za makaburi. Roho za watu waliokufa tamaa. Roho zote mbaya. Roho hizo zote zilizokuwa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Remayanda, remayanda. Rabababababababa. Ropeneba, ropenesa, ropendevia, rupendebadeba. Remayanda, remayanda. Liprasomenya, makadesa, lipayanosa robesa. Aine kukaa. Oh, na Spirit of Satan. Omba usaidiwe na Bwana kwa jina la Yesu. Malaika wa ufungulivu iko anatembea kwenye mtandao, anaanza kutembea kwa jina la Yesu. Mauti yote, mauti yote, mama, omba, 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 omba. Kataa mauti sasa juu ya jamaa yako, kataa mauti. Lakini unaomba Bwana akufungue, lakini unaomba Bwana akugusa, lakini unaomba Bwana akutetea, lakini unaomba Bwana akufungua. Ay, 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 ay. Ile mauti yote ambayo ulimwengu wa giza wamesimamisha juu yako. Omba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoke. Sema Bwana Yesu Kristo, jioni ya leo, kila roho zilizosababisha kushindwa kwangu na maanguko yangu, Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo, najitenganisha, najitenganisha na roho ya kufa, na roho ya kufa, sitaingia mdeni na roho ya kushindwa shindwa, na roho ya kufa, na roho ya kukataliwa, na roho ya kuchukiliwa, na roho ya kupoteza, na roho ya masanaa. Bwana Yesu, hizo ni sababu zinazofunga maisha yangu ili nisingie kwenye destiny. Bwana, Bwana, funua maisha yangu, funua maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo, sema jioni ya leo, sema jioni ya leo, jioni ya leo, naita mbingu, naita mbingu, mbingu zisikie, mbingu zisikie kwa jina la Yesu. Zile roho zote, zile roho zote, zile roho zote zilizopigana nami, zilizopigana nami kwa ulimwengu wa roho, kama kwa ulimwengu.
Jina la Yesu. Sogea mbele. Sogea mbele. Wakati huu. Rantu tepa. Ronte lepa. Kwa jina la Yesu. Watumishi tujipange mbele. Roho ya kufa katika njia mbalimbali inaenda kuachilia watu. Hautaingia 2026 na isheke. Hautaingia 2026 na ile hali. Lazima ukabadilishwe na Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umepewa neema kufuata ishe milele, kuna neema ya ufungulivu ambayo inafuatana na wewe. Ulimwengu wa giza hawatakushinda tena, na katika ulimwengu wa roho kama wa mwili, Bwana atafungua maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Tia mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, na mimi unifungue, usinipite, uniguse, guse nyumba yangu, gusa watoto wangu, gusa jamaa yangu. Ee Bwana, tufungue na roho ya kufa kwa jina la Yesu. Kama uko mgonjwa, kamata mahali kwenye wagonjwa. Kama ni tumbo ikamate. Nasikia nataka kuamuru kitu. Kama ni kichwa ikamate. Nataka kuamuru kitu. Kuna neema ya uponyaji ambayo inakutembea jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pendant 5 minutes tunafanya service na kuna utawala wa Mungu utakuwa umepita. Usiwe kimwili kwa kiroho. Kuna nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ambayo inashuka na inatembea. Kwa mambo kama haya tumeona Mungu anafanya mambo ya ajabu, na kwako pia ameenda kufanya maajabu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ewe magonjwa, ewe magonjwa, nimekukataa ndani ya mwili wangu, haiko sehemu yako, haiko makao yako, ni makao ya Mungu aliye hai. Mwili wangu ni makao ya Mungu aliye hai. Hivi nakuamuru sasa, hivi nakuamuru sasa, achilia sasa maisha yangu, achilia sasa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka sasa, toweka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nimeponeshwa, nimefunguliwa, nimeponeshwa, nimefunguliwa, nimeponeshwa, nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Ee tumbo, sikia, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Magonjwa toweka ndani yako, magonjwa toweka ndani yako kwa jina la Yesu. Ee kichwa, sikia, toweka ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee mgonjwa, sikia, toweka sasa. Ee magonjwa ndani yangu sasa kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu aliye juu zipite ndani yako na zifukuze magonjwa yote, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifungo. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, niachilie sasa na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru ondoke. Nguvu za Mungu ziingie, roho uponyaji, roho uponyaji, pita ndani yangu na uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Funga macho yako, tia mikono yako miwili juu. Watumishi wa Mungu, tunapita na kuombea watu. Kuna neema ya ufungulivu tu, nguvu za Mungu aliye juu zinazofungua zikatende kazi. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, una usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Kwa jina la Yesu aliye hai, Jina la Yesu aliye hai. Roho ya ufungulivu, roho ya ufungulivu itembee kwao. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea uhuru wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye juu.